Ezekiel 34 mstari wa kwanza hadi wa 25, Mungu anazungumza na nabii Ezekiel kwa habari ya viongozi, leaders, wachungaji kwenye taifa la Israeli ambao waliwaacha watu wakihangaika, wasiokuwa na malisho, wasiokuwa na maongozo, akawafananisha sawasawa na kondoo ambaye yupo katika pori lenye mbwa mwitu, lenye wanyama na ukali. Anasema waambie hao viongozi, mpaka lini watakula nyama za hao kondoo? Watajiangalia matumbo yao wenyewe, watachinja na kuvaa mavazi ya ngozi zao, lakini hawatakuwa na habari na hao kondoo. Anasema lakini mimi Mungu, mstari wa 23, nitamwinua mchungaji mfalme sawasawa na mchungaji Daudi atakayewajali na kuwaongoza katika njia inayofaa. Anasema mstari wa 25, anasema nami nitafanya agano la amani nao, nitawakomesha wanyama wakali kati yao. Mungu anatoa ahadi ya kumwinua mchungaji, kiongozi atakayezichunga nafsi za watu. Viongozi wa taifa la Israeli walishindwa kuwaangalia watu na kuwajali. Anasema nitawafanyia mchungaji, kiongozi atakayejali nafsi zenu. Yesu anakuja kwenye Yohana sura ya 10 kuanzia mstari wa 14 mpaka 18, anasema mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi. Anakuja anajitambulisha kwamba yeye ndiye mchungaji ambaye Mungu alizungumza kwenye Ezekieli 34 mstari wa 25 kwamba atamuinua mchungaji sawa sawa na mfalme Daudi atakayewajali na kuwachunga watu, atakayechunga na kuongoza nafsi, roho za watu. Nisikize vizuri. Kwenye Isaya sura ya 11 ukisoma mstari wa 6 mpaka wa 10, mstari wa 9 anazungumza kuanzia mstari wa 6 anazungumza habari ya mbwa mwitu kuwa pamoja na kondoo. Anazungumza habari ya chui kuwa pamoja na mbuzi. Anazungumza habari ya ng'ombe na simba pamoja na watoto wao kula pamoja, kukaa pamoja. Anasema mtoto mdogo mchanga atacheza na nyoka, lakini yule nyoka hayatamdhuru. Alikuwa anatoa unabii wa namna gani hilo agano la amani atakaolifanya juu ya huyu mchungaji atakayemwinua kuchunga roho za watu na kuzisimamia na kuziongoza roho za watu zitakapokuwepo. Anasema mstari wa 9, hawa wanyama wakali hawatawadhuru wala kuwaharibu, maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama maji yanavyofurika baharini. Anazungumza mstari wa 9 Isaya 11 kwamba ule wakati ambapo dunia itajawa na watu wenye ufahamu na maarifa ya Mungu, ndipo hilo agano la amani yangu litakuwa ndani ya mioyo ya watu. Watu hawataogopa kwa sababu ya mbwa mwitu waliopo. Hatari na changamoto zilizoko hazitawaogopesha hawa watu ambao maarifa yangu, ufahamu wangu utakuwa umefunuliwa ndani ya mioyo yao. Nitafanya agano la amani ndani yao na kuwainulia mchungaji, kiongozi wa kuongoza nafsi zao. Nisikize vizuri. Mstari wa 10 anasema Isaya 11, anasema siku hiyo shina la Yese litakuwa ni ishara, litakuwa ni bana, ishara ya wokovu juu ya makabila yote, na mataifa yote watamtafuta na kumwinamia huyu mfalme anayetoka katika shina la Yese. Tunajua Yesu Kristo ndiye mfalme aliyetabiriwa na kuandikwa na manabii kwamba atatokea katika kabila, katika uzao wa Yese. Yese akamzaa Daudi, Daudi Mpaka tunaenda kuja kumkuta Yesu Kristo. Ili shina la Yese anazungumza habari ya ujio wa mchungaji atakayetokea katika familia ya ukoo wa Yuda ambaye ni Yesu Kristo. Mchungaji huyu atakapoinuka, makabila ya watu wote duniani yatapata wokovu kupitia yeye. Atakuwa ni ishara ya wokovu kwa watu wote. Nisikize vizuri. Yohana sura ya 12 mstari wa 32 anasema, nami nikiinuliwa. Yesu Kristo anazungumza, anawaambia nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Alikuwa anazungumza aina ya mauti kwamba ataangikwa, atatungikwa msalabani, atakufa na siku ya tatu atafufuka. Atakapopaa, atakapoinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu. Amesema kwenye mstari wa 10 Isaya 11 kwamba makabila yote yatamwangalia huyo. Wokovu utatokana na ishara ya huyu anayetokea katika shina la Yese, ukoo wa Yuda. Yesu Kristo, mauti ya msalaba aliyoifanya na kufufuka kwake ndiyo kunatupa sisi nguvu ya kuvutwa na yeye. Hakutokani na aina ya nguvu au jitihada tunazozionyesha ili kupata neema ya wokovu. Nafsi za watu zilizoko gizani, nafsi za watu zilizoko kwenye dhambi na uharibifu zinavutwa na kazi kamilifu ya kidhabihu Yesu Kristo aliyoifanya. Alipopaa mbinguni, anasema ninapoiacha nchi nitawavuta wote kwangu. Watakapoisikia ile habari ya kazi ya msalaba, neema ya wokovu, watakapoiamini, neema yangu itawavuta wote kwangu. Watu kuokoka na watu kumkiri Yesu Kristo hakutokani na matendo watu wanaweza kupendeza Mungu, jitihada watu wanaweza kuzifanya, hapana. Inatokana na kuamini kile Kristo alichokifanya kwa ajili yetu. Kwa kadri tunavyoamini ndivyo ile neema ya wokovu inatuvuta na kutusogeza karibu. Tuko sawa sawa wapendwa? Nisikize vizuri. Yesu Kristo akazungumza kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 27 akasema, amani niwapayo mimi sio kama ulimwengu inayowapa. Akimaanisha kuna namna mfumo wa dunia hii au mfumo wa ulimwengu huu unawapa amani watu wake, lakini ipo namna ambayo Kristo Yesu anawapa amani watu wake walio katika changamoto, uhitaji au sintofahamu ya namna fulani. Anasema ulimwenguni ipo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeishinda, nimeushinda ulimwengu. Yesu anajua kwamba dhiki ipo, anajua manyanyaso yapo, anajua tabu na mateso yapo hapa chini ya jua, hapa kwenye mfumo wa ulimwengu. Anasema jipe moyo, kwa maana nimeushinda ulimwengu. Amani niwapayo mimi sivyo kama ulimwengu inavyowapa. Kwa lugha rahisi, tukimtumainia Mungu, tukimtumainia Yesu Kristo katikati ya majaribu na changamoto na maswali tulionayo, yeye pekee ndio anaweza akatutuliza dhoruba za mioyo yetu. Yeye pekee ndio anaweza kawa ni majibu ya maswali tulionayo. Amani ya kweli, tumaini la kweli, tulizo la kweli la moyo ni kumwangalia Kristo, kufocus kile Kristo anachosema juu ya maisha yetu. Lile agano la amani Yesu Kristo alilolifanya ni tendo la kidhabihu la kutoa uhai wake. Amezungumza kwenye Yohana sura ya 10 kuanzia mstari wa 14. Akasema yeye ndio mchungaji wa kweli. Mimi nautoa, ninao uwezo wa kuutoa uhai wangu na kuutoa tena kwa ajili ya kupata nafsi zenu. Amani hii inatokana na tendo la kidhabihu la Yesu Kristo kujidhabihu yeye. Ile kazi kamilifu ya kidhabihu, ule uhai aliyoutoa Na kuutoa kwa ajili yangu mimi na wewe. Tunapoamini katika ile kazi ya msalaba, ndiyo anatupa amani ya kudumu ndani yetu. Amani ya mfumo wa dunia hii ni temporary. Ukitafuta amani katika mfumo wa dunia hii haitadumu. Wanadamu hawawezi akakupa amani, marafiki wa dunia hawawezi akakupa amani, maana kuna unafiki mwingi katika ubinadamu. Hata aliyekuzaa hawezi akakupa amani. Amani pekee inatoka kwa Kristo Yesu, yeye asiye kigeugeu. Upendo wake hakutupenda kwa sababu tunatenda matendo mazuri, alitupenda angali tu wenye dhambi, angali tu wachafu, alitupenda. Asubiri mtu ampendeze ndio amuoneshe upendo. Aliutoa uhai wake ili aweze kunipata mimi na wewe. Agano la kujidhabihu uhai wake ndiyo nguvu ya kuleta agano la amani ndani yako. Nikitumainia kazi ya msalaba nitaiona amani. Mtume Paulo anaandikia Wafilipi, kanisa la Wafilipi, kuna Filipi 4 sura ya kuanzia mstari wa 6 na 7, anasema msisumbuke kwa neno lolote, ila kwa kusali, kuomba na kushukuru. Anasema na haja zenu zijulikane na Mungu. Alafu anasema mstari wa 7, na amani ya Kristo ambayo iko beyond, iko deeper ya ufahamu wa kibinadamu, ya maarifa yote, itawaongoza na kuwahifadhi nafsi zenu.